Nimkaribishe mstahiki meya wa halmashauri ya manispaa ya Iringa ambaye atasalimia lakini atatoa neno la shukrani kwa mada hii nzuri iliyotolewa na Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Iringa, yaani IRUWASA. Karibu mstahiki meya.
Iringa. Tunaijenga Iringa yetu kwa umoja, tunaijenga.
Jamani, Kamwene Mnogage, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, Mheshimiwa mbunge, dasi pamoja na wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama waliopo, mkurugenzi wa IRUWASA pamoja na wengine. Mheshimiwa DC, kwanza mimi nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini jambo la pili, nichukue nafasi hii kwanza kabisa kukupongeza wewe. Na kupongeza wewe kwa hili jambo zuri kubwa na mimi niseme la heshima ambalo linafanyika hapa kwenye ukumbi wako, kwenye ofisi yako, ambayo mimi ni fahari kubwa sana kwangu kwa sababu ofisi hii ipo kwenye halmashauri ya manispaa ya Iringa. Kwa sisi tunakupongeza. Mimi ndugu Mheshimiwa DC, nimekuwa kiongozi diwani, mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM wa Iringa mjini hapa. Kwa hiyo nimefanya kazi na wakuu wa wilaya wengi sana tangu nikiwa mwenyekiti wa vijana. Kwa kweli niseme kwa dhati kabisa, na madiwani wenzangu wako hapa na hawa wananchi wote wa Iringa wakisikia, wewe ni DC bora sana. Mmoja kati ya walimu wangu wa siasa alikuwa ananifundisha, ananiambia ili uitumikie nafasi ulionayo vizuri, ipite kiwango ile nafasi. Yaani nafasi isikuzidi. Nafasi unayoitumikia ni lazima uipite kiwango. Kwa hiyo wewe umepita kiwango cha UDC. Sisemi kwamba Mheshimiwa Rais alifanya vibaya kuteua kwenye hii nafasi, lakini wenye macho wanaona na unafanya vizuri. Unajua tumezoea sana, Mheshimiwa DC, samahani nachukua nafasi hii labda kulisema hili kwa muda mrefu. Tumezoea, sisemi waliotoka walikuwa hivyo, lakini tumezoea ma DC kuja kutatua mgogoro wa mkurugenzi na mstahiki meya. Tumezoea ma DC kuja kutatua mgogoro wa mstahiki meya na madiwani wake. Tumezoea Mheshimiwa DC kuwa tu hapa kwenye ofisi akipokea kero za wananchi, lakini sasa tumepata DC mwenye ubunifu mkubwa sana. Na hili jambo ambalo linafanyika hapa la jukwaa la mafanikio ya wilaya ya Iringa mjini likujengi wewe, linaijenga halmashauri ya manispaa ya Iringa, linajenga wilaya yetu na linaujenga mkoa wetu wa Iringa. Kwa mimi niseme pongezi sana kwa ubunifu, na umekuwa ukifanya jambo moja baada ya nyingine. Kila jambo ukitoka hili unaenda jingine, na linatusaidia sana sisi. Mheshimiwa mbunge kasema hapa, Mheshimiwa DC, hili jambo linafanyika linatupa sisi nafasi ya kutoa sana misuli kwenye mambo ambayo tunayasema huko mitaani, kwa sababu unatusaidia hao waandishi wa habari wako hapa wanatawanya yale ambayo yamesemwa kwa wataalamu, sio kwa kusema wewe tu, kwa hao wataalamu kutoka kwenye kila taasisi kusema. Inatusaidia wabunge wetu, inatusaidia mimi kama meya, inawasaidia madiwani ku relax katika mikutano yetu. Tunasema tu kwa sababu ni wajibu, na sio vizuri. Mheshimiwa mkuu mbunge kaomba kura hapa, na mimi naamini wananchi wote wa Iringa wataenda kuichagua CCM kwa sababu ya haya ambayo IRUWASA wanafanya, TANESCO wanafanya, sijui idara hii. Iringa oye! Mheshimiwa DC, nitakuwa nafanya vibaya kama sintawapongeza wenyewe IRUWASA. Hao watu wanafanya kazi nzuri sana, Mheshimiwa DC. Sana. Kwanza mkurugenzi, si katoka, mkurugenzi yupo. Huyu mzee anafanya kazi nzuri sana Mheshimiwa DC. Hana kiburi. Unajua moja kati ya tabia zetu sisi wana Iringa, tunakuwa tayari kufanya kazi na mtu yote ambaye mwenzetu. Hana kiburi. Hana umwamba hivi kwamba mimi ndio fulani. Huyu jamaa hana kiburi. Anakuja ofisini, anakaa kwenye meza. Unajua mamlaka hii ya maji ni kitu kikubwa sana. Umeona? Lakini anakuja pale ofisini, mnakaa, mnazungumza, mnatatua, ukienda kwake anakupokea. Na tabia yake imesababisha hao watumishi wote wa IRUWASA wamekuwa watu bora sana. Kwa mimi nichukue nafasi hii pamoja na hili wasilisho, lakini kwa kweli ndugu mkuu wa wilaya, nimpongeze mkurugenzi wa IRUWASA, Amewafanya watu wake kuwa bora sana sana. Unajua baba nyumbani akiwa mshenzi na watoto watakuwa washenzi tu. Lakini baba akiwa mwema na watoto wanaenda kuwa wema. Kwa hiyo huyu baba ni mtu mwema sana, amesababisha watumishi wote wa IRUWASA wamekuwa watu wazuri sana, wanawatumiki. Unamwambia, unampigia dada yangu hapa Resti simu, unamwambia kero ya mtu, unampelekea mtu, hata kama tatizo halijatatuliwa, yani anamtreat mtu vizuri sana na anamuelewesha. Sasa hilo ndio jambo ambalo tunalitaka. Kwa hiyo mimi niwapongezeni sana IRUWASA, na inawezekana ndio maana wanaendelea kuwa mamlaka bora Afrika, na inawezekana ndio maana wanaendelea kuwa kati ya mamlaka bora za maji kwenye nchi yetu. Na mimi naamini wataendelea kuwa mamlaka bora tu kwa sababu ya muongozo mzuri wa mkurugenzi pamoja na watumishi wake. Sisi tunaona fahari kubwa sana. Maji hapa, wengine ni wageni lakini wengi wetu ni wenyeji hapa. Miaka kadhaa huko iliyopita ilikuwa lazima tuamke saa 8 za usiku kwenda kukinga maji. Jambo hilo hapa manispaa ya Iringa kwa sasa halipo. Maji yapo masaa 24, asilimia 97.5 maji yanatoka. Ni wewe tu. Na masuala ya bili, kama wewe mwenyewe utaamua kuacha maji yawe yanamwagika ni juu yako, lakini maji yapo utatumia kwa tani yako. Kwa hiyo jambo hili tupongeze sana, na mimi nichukue nafasi hii kuwapongezeni sana IRUWASA. Lakini moja kati ya jambo zuri sana ambalo IRUWASA mnafanya ni mita za malipo ya kabla. Zimetuondolea sisi Wanairinga usumbufu kwa kiwango kikubwa sana. Unajua kuna wakati, ndugu mheshimiwa mkuu wa wilaya, ilikuwa ukienda pale IRUWASA foleni kubwa. Yaani watu wanakaa pale masaa matatu manne, na ukienda kwenye taasisi nyingine utakuta hilo, mheshimiwa mkuu wa wilaya, watu foleni. Lakini sasa hivi ukienda IRUWASA huduma kwa muda mfupi umeondoka, na huna sababu ya kwenda pale isipokuwa labda kama una jambo ambalo ni lazima likupeleke pale. Watu tunalipa maji kwa simu, watu ukikatiwa maji ni wewe mwenyewe umechelewesha kulipa, lakini hatuna hofu ya kukatiwa maji kwa sababu tunalipa maji yetu kwenye malipo, kwenye mita za malipo kabla. Kwa hiyo hatuna hofu hiyo. Tunatumia maji kwa kiwango cha pesa tulichonacho. Nikiwa na 5,000 nitatumia maji 5,000, nikiwa na 10,000 nitatumia maji ya 10,000. Kwa hiyo jambo hili lina mafanikio makubwa sana, niseme ni moja kati ya jambo zuri sana. Hatutegemei kila wakati, ndugu mheshimiwa DC, mtu ana pesa kwenye simu. Hatutegemei. Moja kati ya jambo zuri sana ambalo wenzetu wa IRUWASA wamelifanya ni kuanzisha programu ya huduma kwa wateja, simu ya bure kwa wateja. Jambo hili ni moja kati ya jambo ambalo kwa kweli sisi tunapongeza sana. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nitasema hapa mpaka saa 9 kwa sababu ni mambo mengi ambayo wanayafanya wenzetu wa IRUWASA. Itoshe kusema kwamba wanafanya kazi nzuri, na sisi kwa maana ya halmashauri ya manispaa ya Iringa chini yako wewe Mheshimiwa DC, tutatoa ushirikiano kwa kadiri ya lile jambo ambalo litawezekana. Inatokea unajua kero zinatokea Mheshimiwa DC. Kwa mfano, unajua sasa hivi kila barabara huko inatinduliwa, miundombinu ya maji inaharibika kwa kiwango kikubwa sana. Hawa jamaa sio jeuri, ukiwapigia wanakuja, mnakaa mezani, mnatatua jambo hili. Kwa kweli ingekuwa ndio, kwa mfano namzungumzia Mheshimiwa Ritta Kabati au madiwani hapa, ilitakiwa niimbe yena yena, kwa sababu kwa kweli, au aliuyo, kwa sababu kwa kweli wanafanya kazi nzuri sana. Iringa oye! Asanteni sana.